Mabana, mimi nimekuja na malalamiko kuhusu mke wangu.
Sawa mwanangu.
Hivi mke wangu ulimzaa benki mama?
Mbona matusi tena? Tunaweza kudhalilishana?
Samahani kama nitakuwa nimetumia kauli mbaya, lakini huyu mwanamke sasa hivi simuelewi kabisa yani. Juzi bi mkubwa nilimpa milioni 1 akiba. Nilimpa milioni 1. Leo anakuja kuniomba, ananiambia naomba 800,000. Eti usiku mzima tunakaa tunagombana, eti anataka 800,000. Ana shida na 800,000.
Lakini mwanangu, mkwe wangu, kuna vitu ambavyo mnakaa na mkeo mnaongea wewe. Unajua kuna vitu sio vya kunishirikisha mimi. Sasa kama mimi nifanyeje jamani? Mwanangu pesa unapeleka wapi? Mbona utamfilisi sasa mtoto wa watu?
Juzi wamekuja wageni pale nyumbani. Yaani nimemwambia basi chukua basi hata 300,000, fanya kwenye matumizi ya ndani hapo, chukua 300,000 fanya matumizi ya ndani. Amevuruga vuruga, amepikia sijui nini ugali na maharage sijui nini, anakwambia hela sina. Yaani anatengeneza hata chuki binafsi kwa ndugu, anakuchukia ndugu. Bana mwambie mwanao bana mama, mimi hata simuelewi.
Basi nitaongea naye mkwe, hamna shida.
Haya mama.
Acha niongee naye, atakuja baadaye.